One, two, three.
Haleluya.
Karibu sana, man of God.
Bwana asifiwe. Mtumishi ameniambia nitumie masaa. So hata nikifika saa 8 sio shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya enyi wote ambao mmefika hekaluni mwake mchana wa leo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mara nyingi nimesema ya kwamba unapoingia kanisani usikae ungoje kana kwamba ni mama ama mzee aliyepeleka vyombo kanisani ama kwa barabara kungoja wanunuzi. Ukifika kanisani una biashara ambayo imekuleta, biashara yako ni kumwabudu Mungu, si kukaa na kuanza kuangalia eti pastor, reverend ama nani waenda kutokea wapi. Praise God.
Amen.
Once you enter the house of God, ni wakati wa kujua kwamba biashara yako ni gani na umeingia nyumbani mwa Mungu kufanya nini. Bwana asifiwe.
Amen.
That's why tukiwa hata wawili ama mmoja, ni heri uchukue nafasi ya kutenda kazi ambayo imekuleta nyumbani mwa Bwana. Praise God.
Amen.
Nashukuru Mungu pia kwa nafasi ambayo nimeipata mchana wa leo. Ni nafasi ambayo sijaichukulia kwa urahisi, nafasi ambayo Mungu ametaka kututumikia katika mafundisho yetu. Praise God. Last month sikufanya kazi yote, reverend na wenyewe waliambia nisifanye kazi, na secretary wangu akaniambia kwamba upumzike, so nimekuwa katika mapumziko ya mwezi wa 5. Bwana asifiwe.
Amen.
Na secretary wangu naye aliponiambia, na yeye hakujua kwamba yake ndio atakuja automatically. Pia amekuwa katika mapumziko na nimemwambia akuje leo tuanze kazi rasmi. So ukiangalia nyuma utaona secretary wetu amekuja. Pigieni yeye makofi. Praise God.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa wakati na saa ambao umetupa asubuhi ya leo. Saa imefika saa wa kupokea neno kutoka kwako Bwana. Naomba ukanitumie tu kama chombo kiteule cha kufikisha ujumbe huu. Na yeyote ambaye anapokea ujumbe huu, Bwana wacha ukambariki, ukamuongoza hatua zake anaposimama, anapoketi, anaporudi na kuondoka Bwana. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen.
Ujumbe wangu leo hii tunajibu swali. Who shall abide in the Lord's tent? Ni nani atakayeketi katika hemani mwa Bwana? Hilo ndilo swali ambalo ninataka tulijibu mchana wa leo. Wale ambao wamefanya research, unaweza fanya research ya swali, unaweza fanya research yoyote jinsi wewe mwenyewe umeamua kufanya research. You can research on a question or a questionnaire. Praise God.
Amen.
So today we want to find out who is this man or a woman who can abide in the Lord's tent or the Lord's holy place. Praise God. Watu wengi wako kanisani na wana imani ya kwamba wakati mmoja in their eternal life watapata nafasi ya kuketi katika patakatifu pa Bwana. Lakini leo ni nafasi nzuri ya kuwekwa wazi. Maana unaweza kaa kanisani ufikia kwamba uko katika njia na kumbe uko katika njia. Ufikia kwamba unaweza pata chochote ambacho unafikiria kumbe upate. Praise God. Kuingia ama kuketi katika hema ya Bwana inaanza na kazi unayoifanya katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Kazi ambayo unaifanya itadetermine mahali ambapo utakuwa siku zako za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. So mwenendo wako pia unategemea ama utakuelekeza jinsi utakavyokaa na Bwana siku ya mwisho. Praise God.
Amen.
So wacha nisome kitabu yangu ya kwanza. Hii ni ya kuguide tu yani. Bwana asifiwe. Revelation 22. I think it is verse 12. Praise God. Hii ni mafundisho yangu ya last week.
Wakati tumekuwa mahali nyumbani. Hii ilikuwa mahubiri yangu ya kwamba kazi ambayo unafanya itategemea jinsi utakavyokaa na Bwana siku za mwisho. Nani amepata Revelation 22 verse 12?
Revelation 22 verse 12
Yes.
inasema,
Nataka usome haraka, kama hujajipanga mimi nisome sababu nimeandika.
Revelation 22 verse 12, tazama naja upesi,
Yes. Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu
na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
jinsi kazi yake ilivyo. Wachia hapo pastor. Bwana asema kwamba naja upesi, na siji tu upesi, niko na kitu mkononi kulipa kila mtu kulingana na kazi yake ilivyo. So kazi yako ambayo unaifanya katika ulimwengu huu itakuwezesha kukaa hemani mwa Bwana ama kutoka hemani mwa Bwana. Bwana asifiwe. So every work done under the sun, Bwana Yesu apewe sifa, will determine your eternity. There shall be payment for everything we do during our earthly life. Kutakuwa na malipo ya kila kazi ambayo unafanya hapa ulimwenguni. Praise God. Then eternity yako inaanzia ulimwenguni, si kwamba utaenda kupanga mambo yako kule mbinguni. Inaanzia hapa. Sio kukaa na Bwana ama kutokaa na Bwana kunaanzia hapa. Ambia mwenzako kunaanzia hapa.
Naanzia hapo.
Bwana asifiwe. Usifikirie kwamba utaenda mbinguni uanze kutafuta mahali pa kutubu, uanze kutengeneza njia zako. Hapana, it starts from here. Praise God. That's why leo hii siwezi kukuhubiria mambo ya mbinguni na ungali Mukuru kwa Njenga. Haleluya. Afadhali kuambie mambo ya Mukuru kwa Njenga, ujipange kama pato ungali Mukuru kwa Njenga kabla siku yako haijafika ya kuondoka. Haleluya. So lifestyle yako inategemea pia, itadetermine mahali utakapokuwa siku zako za mwisho. Bwana asifiwe. Kama ni mtu wa kuvunja mifupa, that's your lifestyle. Inategemea. Haleluya. Kama ni mzee wa kuvaa sipenda na kuvaa na kunyoa ovyo ovyo, kutembea vile unatembea, wewe tembea tu. Lakini inategemea pia vile unaenenda katika ulimwengu, mahali ambapo utakuwa siku ya mwisho. Haleluya. Kuja kanisani si sababu ya kukufanya uende mbinguni. Maana watu wengine wanakuja kanisani wamefanya kama tamaduni. Walizaliwa wakakuta babu ya babu yao akiendanga kanisani. So wakaona kwamba kwenda kanisani ni kawaida. Kwenda kanisani, ndugu yangu, dada yangu, si tiketi ya kufanya uende mbinguni. Praise God. So pia hata kuokoka tu, kuna watu ambao wameokoka wanafikiria kwamba vile nimeokoka sasa niko na tiketi ya kwenda mbinguni sababu niko na wokovu. Lakini wokovu wako unaangalia wokovu wako umeendelea katika njia gani, ama umefanya kazi gani ya wokovu. Leo hii kuna watu ambao wako na wokovu ya kipapa, ameokoka leo kesha ameanguka, anaokoka leo kesha ameanguka, anaokoka leo siku ingine akili wokovu. So kuokoka, ndugu yangu, dada yangu, usifikirie kwamba ukisema kwamba today I am very much saved, you have a ticket to go to heaven. No, you are deceiving yourself. Are you maintaining your salvation? Unaenenda katika njia ya wokovu wako, ama unafanya tu vitu ambavyo viko ukisema kwamba nimeokoka ninaenda mbinguni? God is looking at your works. Salvation yako unaimonitor ama unaimaintain namna gani? Maana kuna watu ambao wameokoka lakini enda kwa gari waambie mtu praise God brother. Ama dada, Bwana asifiwe. Anaweza kuambia unatuharibia soko. Bwana Yesu asifiwe. Si wa dada wako mwambie nimeokoka, umeokoka. Bwana asifiwe dada kwa gari. Nani ameokoka? Nani amekwambia nimeokoka? So lakini katika kanisa wewe umeokoka na umetumisha wokovu wako sana. Bwana asifiwe. So kuokoka isiwe sababu ya kufikiria kwamba niko katika njia ya kwenda mbinguni. Hapana. Bwana asifiwe.
Ambia mwenzako wokovu wa kifafa aondoe.
Ndoa wokovu wa kifafa.
Okay. Moving along with other Christians is not either a reason to believe that wewe uko katika the right path ya kwenda mbinguni. Haleluya. Munyore mmoja aliimba akasema, chendanganende abakristayo barangandi ya bwene. Chendanganende abakristayo barangandi ya bwene. Oh Nyasaye wanje barangandi ya bwene. Oh Nyasaye wanje barangandi yawe. Kutembea na Wakristo wenzako haimaanishi kwamba uko katika njia ya kwenda mbinguni. Kuna watu ambao wanakusanyika kama Wakristo kwa ajili ya msherehe, na ni watu ambao wameokoka, hawahubiri injili ya Mungu, wako tu katika mambo yao. Bwana asifiwe. Si ni Wakristo? Leo hii ukitembea, wale ambao wanapigania maploti kamba ni Wakristo. Bwana asifiwe. Ukitembea, wale ambao wanatusi watu ni Wakristo. Wale ambao wanasema kwamba nitawacha Kristo chini tumalizane na wewe ni Mkristo. Bwana asifiwe. So kutembea na Mkristo ama katika kundi la Wakristo si sababu ambayo unafika useme ya kwamba mimi niko katika njia ya kwenda mbinguni. Maandiko imesema katika Zaburi 1:1 ya kwamba heri mtu yule asiyetembea katika shauri ya wasio wenye haki. Bwana asifiwe. So unaweza kutana na watu, ukae na watu ambao si wenye haki na ufikia kwamba unaenda mbinguni. Praise God. Holding a position in a church, a government or any society does not make you any eligible ya kukaa katika hema la Bwana. Bwana asifiwe. Kuna watu katika Biblia ambao walikuwa na vyeo lakini Mungu aliwakataa. Sio kuwa na position katika kanisa, kuwa na position katika serikali, katika kwenu, wewe uwe mzee wa mtaani kurwa manani, hii haimaanisha kwamba wewe uko katika njia ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Nyumbani si kuna maliguru, si wako na vyeo na si wanachukua kuku zenu wanaenda mbinguni, si ndio? Wakati mmoja nilikuwa nyumbani, kulikuwa na kastika kalikuwa kameandikwa KCC, kama kangekosekana kwa baisikeli yako au ungepatikana baisikeli kwa barabara, unashikwa na hiyo baisikeli. Bwana asifiwe. So utawala walikuja nyumbani, na walikuja nyumbani wakuta wewe baisikeli yako iko hivyo, kama ni mattress iko wanapepa, kama ni kakuku wanapepa. So wamama wengi na wazee wengi wakati ule walikuwa busy. Walienda kwa mashamba kwa lazima ili mzee wa mtaa asiwapate kwa boma, abebe vitu zake. Bwana asifiwe. So holding a position in a government, in a church, or in a society does not qualify you to dwell or abide in the holy tabernacle of the Lord. So usijidanganye. Bwana Yesu asifiwe. Then also calling Jesus Lord, Lord. Bwana asifiwe. Sio wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia katika paradiso ya Bwana. Christ says, not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but the one who does the will of my Father who is in heaven. So saying, Lord, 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 Lord cannot guarantee you a place in the holy tent of the Lord. Bwana asifiwe. So unaposema kwamba Bwana Bwana, hata shetani anamjua Bwana, shetani anajua Yesu ni nani, shetani anajua Mungu ni nani, shetani ameelewa vizuri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. That's why wakati mmoja Yesu anapokutana na mtu aliyekuwa katika makaburini, anamwambia shetani anauliza Yesu, una nini nasi wewe mwana wa Mungu? Maana shetani alijua Yesu ni mwana wa Mungu. So kujua Yesu kama mwana wa Mungu, kama Mkristo, pia si sababu ambayo inakufanya useme ya kwamba sasa niko katika comfort zone, inaenda mbinguni. Enda mbinguni. Maana hata shetani, hata mlevi, ukienda kwa paa anamjua Yesu. Haleluya.
Amen.
Hata mwizi anaomba Yesu amsaidie asishikwe akienda kuiba. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kumjua Yesu peke yake, kusema kwamba Yesu, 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 ati nimeokoka, Yesu ndio Kristo, Kristo ndio mwokozi wa maisha yangu, haiwezi kupeleka mahali popote. Tenda mambo ambayo Yesu Kristo anataka utende, maana amesema ya kwamba atakayetenda mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, yeye tu peke yake ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbingu. So wewe ukienda kusema ati Yesu, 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 yeye haikusaidii chochote ndugu yangu. Tenda mapenzi ya Mungu. Enenda katika njia ya Mungu. Fanya kazi ambayo Mungu anataka uifanye.
Yes.
Na unapofanya kazi ile, hapo ndipo utakapopata nafasi ya kuingia hemani mwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kufika hapo tuko pamoja.
Yes.
Nani hayuko pamoja na mimi? So nimekuambia mambo mengi ambao huenda umefikia kwamba ukiyafanya yamekuwezesha kuqualify kuitwa ama kuwa na haki ya kuingia katika hema la Bwana. Haleluya.
Amen.
Mambo mengi yatafanyika katika maisha ya Mkristo. Inapotendeka katika maisha ya Mkristo, Mkristo lazima aangalie anaenenda katika njia gani. Praise God. I now go to my main scripture, Zaburi 15. Hiyo ndio kitabu yangu ya mafundisho ya leo. Zaburi 51. Hapo ndipo nataka ninene mchana wa leo. Masaa nimeambiwa kwamba nitumie masaa, hata ndio saa 3 imefika. Masaa ni mingi.
Zaburi ngapi?
15 kuanzia penyewe. Hiyo kuna basi dogo tutasoma sote.
Zaburi 15 kuanzia penyewe. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema lako?
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Ni nani atakayefanya maskani katika kilima chako kitakatifu?
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki,
na kutenda haki, asemaye ukweli
asemaye ukweli kwa moyo wake,
kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake,
asiyesingizia kwa ulimi wake,
wala hakumtenda mwenziwe mabaya,
wala hakutendi mwenziwe mabaya,
wala hakumsengenya jirani yake.
wala hakumsengenya jirani yake.
Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa,
Machoni pake hadharau mtu,
bali huwaheshimu wamchao Bwana.
bali uheshimu wamchao Bwana.
Ingawa ameapa kwa hasara,
Ingawa ameapa kwa hasara,
hayabadili maneno yake.
Hayabadili maneno yake.
Hakutoa fedha yake apate kula riba,
Hakutoa fedha zake apate kupata riba,
hakutwaa rushwa, amwangamize asiye na hatia.
hakupata rushwa, Amwangamize asiye na hatia.
Mtu atendaye mambo hayo
Mtu atendaye mambo haya
hataondoshwa milele.
Hataondoshwa kamwe. Bwana asifiwe.
Amen.
So tunataka tuende polepole. Reverend aniambia script upon script or what upon what, Mr. Reverend?
Line after line, word after word.
Line after line, Word after word. Praise God.
Amen.
So we now want to go line after line and word after word. Tuchambue kitabu. Ujumbe wangu ni kwamba we shall abide in the Lord's tent. Bwana asifiwe. Nani huyu atakayekaa hemani mwa Bwana? Bwana, nisomee kwa Kiingereza tuone inasemaje. Hata hajafungua.
Yes.
Amezoea kuandika mistari kwa bibi yake, ilimpatia mpya, hajachora chochote. So hajatoa funguo. Haleluya.
Amen.
Kiingereza inasema, the character of those who may dwell with the Lord,
The characters of those who may dwell in the Lord's temple. Angalia katika hizi character, yaani wewe character gani itakuwezesha kukaa hemani mwa Bwana?
Who may abide in your tabernacle,
Who may abide in your tabernacle,
who may dwell in your holy hill.
Who may dwell in your holy hill. Wachia hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna Biblia ingine, wacha Reverend asome yake kwanza, nilikwambia vile naenda.
O Lord, who shall search
Oh Lord, Who shall sojourn In your tent?
In your tent. Who shall dwell on your holy hill?
Who shall dwell on your holy hill? Yaani ukisikia mtu anasema oh, yaani eh.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mr. Pastor Edwin, mtu akisema eh ama oh, amemaanisha nini? Ameshangaa ama amefurahi?
Hey.
Eh? Hubiri na mimi bwana. Mtu akisema oh ama eh, yamemaanisha nini? Dada Jackie, mtu akisema oh amemaanisha nini? Ameshangaa ama amefurahi? Ameshangaa. So Daudi anafika mahali pa kushangaa, oh Lord, who can dwell or sojourn in your tabernacle?
Yeah.
Daudi akashangaa, kwa nini watu wengi hawakai hemani mwa Bwana? Daudi akawa na mshangao na mshangao. Daudi aliona Sauli akiwa mfalme na cheo chake akikataliwa. Daudi akaona mandugu zake wakikataliwa mbele ya baba yao Yese pamoja na mtumishi wa Mungu Samueli. So akashangaa hao watu machoni pa wanadamu, kama wanadamu wanasema kwamba wanafaa, lakini kwa nini Mungu anawakataa? Daudi akasema, oh Lord, then who can dwell in the tabernacle of the Most High?
Yeah.
Maana kama aliona watu wanakataliwa, kama aliona wenye vyeo wanakataliwa, aliona ndugu zake wanakataliwa, Daudi akawa na kujiuliza sasa, ni nani ana qualify kukaa katika hema la Bwana? Haleluya.
Amen.
Na wewe pia unafaa kuwa unajiuliza, unashangaa ni kwa nini huyu anafaa kukaa hemani mwa Bwana. Si msaa, si kufanya vitu vya msaa ndani ya wokovu, ndani ya kanisa, ndani ya maisha yako. Unafaa kuwa unajiuliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia redio yetu inaitwanga Mulembe FM, baada ya taarifa ukiuliza secretary wetu anaweza kuambia baada ya taarifa kuna kuanga na kipindi ya msomaji wa taarifa anasema iloko kuchenja.
Yeah.
Ino kuchenja. Ndugu secretary, tusikale maneno mpaka iko kila taarifa ya Mulembe FM mpaka wakwambia inoko kuchenja. Yaani hii ni ya kushangaza, ya kushangaza. So Daudi pia alikuwa na ya kushangaza. Kwa nini? Ni nani huyo atakayekaa hemani mwa Bwana? Praise God.
Amen.
Haleluya. Kama unaenda kushangaa, endelea kushangaa pamoja na mimi. Haleluya. Maana si watu wote wataingia. Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible says he who is blameless, mtu ambaye hana lawama. Lawama inakuja kwa ploti, mahali ambapo unafanya kazi, katika familia na kadhalika. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo hii unajua kuna mtu akifua nguo katika ploti, wamama wote wanamuondokeanga kamba, wanawacha kamba. Haleluya. Leo kuna mtu akibeba mtungi yake apeleke kwa tapu Nairobi kuchota maji, wamama wanakaanga kamba. Sasa mama hata yuko wapi? Wacha huyo mama achote kwanza. Yaani umelaumiwa kila mahali. Katika familia mahali ambapo umeoa ama umeolewa pia imekuwa ni tatizo. Maandiko yanasema kwamba mtu ambaye hana lawama, yeye ndiye mtu ambaye ataingia katika ufalme. Leo kuna watu wamelaumiwa kila mahali. Ukienda nyumbani, serikali haitaki kukuona. Unafika nyumbani kwenu usiku, unaondoka usiku. Mchana unashinda umeenda kwa nyumba, hautaki kuonekana. Praise God. Yaani umekuwa mtu wa kulaumiwa, ukipita mahali wale wanafunga milango au hapana, oyota akabichana. Yaani ukipita mahali mpaka wamama waanze kuhesabu kuku zao kama ni sawa.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lawama iko kwako kila mahali. Ukipita kwa shamba ya mtu kama kunde iko mpaka angalie kama imechunwa ama haijachunwa. Haujaona watu kama wa nyumbani? Bwana asifiwe.
Amen.
Nyumbani wako wakulaumiwa kila mahali. Na wewe kama Mkristo, nataka nikwambie, ukitaka kukaa katika hemani mwa Bwana, lazima uwe mtu ambaye hauna lawama. Wewe mtu ambaye lawama haiko juu yako. Katika kutenda kwako, kufanya kazi kwako, hakikisha kwamba lawama haiko juu yako. Lakini ukisikia mtu anasema kwamba huyo fulani, huyo fulani, ujue ya kwamba kuna question mark juu yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Serikali ikiweka question mark juu yako unakuwa wanted. And if you are a wanted man, wewe hauna uhuru. Mahali popote unaweza panga. Unaweza shikwa mahali popote kwa sababu lawama iko juu yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
So atakayetaka kukaa hemani mwa Bwana, that person must be blameless. Mahali ambapo unaishi, angalia kwa ploti yako na kupenda au kupendi. Katika kazi, mahali ambapo unafanya kazi, wafanyikazi wenzako wanakuimpress namna gani? Haleluya.
Amen.
Wewe ni mchochezi, wanasema huyu fulani akikaa na mkubwa, mambo yetu imeharibika. Yaani wakikuona tu umeingia kwa ofisi ya mkubwa, watu wanakaa kwa wasiwasi, wanangoja the outcome. Haleluya.
Amen.
Usiwe mtu wa aina hiyo. Bwana asifiwe. Wakati mmoja nilipata muhindi mwingine mzuri sana kule Westlands. Huyu muhindi alikuwa mwenye kampuni and he was a very social man. Na hakuna siku alivaa suti ama shati mzuri. He just put on a t-shirt ya 50 kila siku. So unakuta anaketi na mfanyikazi kwa kiwanja, unafikiri kwamba ni shamba boy, kumbe ni mwenye kampuni.
Yes.
So anakuja anakaa na wewe, mnapiga naye story. Alafu kuna mama mwingine alikuwa operation manager, hakupenda sana mfanyikazi akae na huyu muhindi. So ukikaa naye anakuja na anakuuliza kazi inaendeleaje, mnapiga story, mnapiga story. Uzuri wa huyu muhindi ni kwamba kama ungeenda kwake kufitini ndugu Michael, huyo muhindi alikuwa direct na pia anakuambia unajua, ndugu fulani ananiambia Michael unafanya unafanya. So katika hiyo hali watu wengi wakaogopa. Maana kama ungeambia yeye kitu, anaenda anaambia tu mwenye umefitini direct.
Yes.
So katika kazi hakukuwa na fitina. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu ambaye alaumu mwenzake. Tulifanya kazi vizuri vizuri kabisa. Na huyo muhindi alikuwa rafiki ya watu wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Me, I used to drive him, tunaenda Naivasha, tunaenda airport, tunaenda mahali pengine. So nilikuwa na siri nyingi sana tulikuwa tunashare na yeye. So tukawa tumejulikana, tunaongea naye, naenda hivi, naenda hivi. Pia akawa ananiambia mambo mengi. Nakwambia hii na hii na hii, unajua unapofanya kazi, unajua kwamba hii na hii inafanyika. So pia alikuwa anashare na mimi habari nyingi, sababu kuna wakati nilikuwa nina drive naenda na yeye. Ingawa watu walikataa, walikuwa wanasema kwamba wewe ni, unajua wakati ule nilikuwa naendesha pikipiki. So wakasema mtu wa pikipiki hawezi akaendesha gari.
Yes.
Lakini wakati nilienda Naivasha walijua dereva ni dereva. Bwana asifiwe.
Amen.
Walinipa gari kubwa sana BMW kutoka nao Naivasha Hell's Gate mpaka Hurlingham. Ingawa watu walisema huyu hawezi, lakini ni nani? Dereva ni dereva. Bwana asifiwe.
Amen.
So one who is blameless, one character of somebody who wants to dwell in the Lord's tabernacle is that you must be blameless. Then one who is righteous. Righteous goes with holiness. Sin separates man from God. Dhambi hutenga Mungu pamoja na mwanadamu. Wakati Adamu na Hawa walitenda dhambi, walijificha, wakaenda, wakaondoka mbele za Mungu. So dhambi hutenga mwanadamu pamoja na Mungu. Inafanya kila ambacho watu wa IBC walisema opaqueness. Bwana asifiwe. So opaqueness ikiwa katikati, mtu akiwa pande ile hawezi ona mwingine. Hallelujah.
Amen.
So another character is that you have to be righteous. Righteous means you have to be holy. Bwana asifiwe. And if you want to be holy, then you have to move with holy people. Maana mlevi anatembea na walevi wenzake. Haleluya. Mtu wa kujiuza anajiuza akitembea na wenzake wa kujiuza. Maana huwezi jiuza ukiwa kanisani. Bwana asifiwe. Mtu mchawi anatembea na wachawi wenzake kupata experience kule nje. Maana hawezi tembea na watu wa Mungu. So ukitaka kukaa hemani mwa Bwana kuwa mtakatifu, na kuwa mtakatifu ni kwamba tembea na watakatifu. Tembea na watu ambao wanahubiri neno la Mungu, watu ambao wako katika nyumba ya Mungu, wanafanya kazi ya Mungu. Tembea nao watu unapotaka kwenda katika mambo ya kuishi na Mungu hapo maisha yako ya baadaye. Haleluya.
Amen.
Nimeambia kwamba dhambi huseparate mwanadamu pamoja na Mungu. Na unapotenda dhambi, realize your sin and repent. Haleluya. Unajua kuna dhambi nyingine ya kimakusudi. Unajua tu kwamba hii ni dhambi, alafu unaleta upuzi. Ila ambao Anania na Safira walifanya. Bwana asifiwe. Wanajua tu kwamba wametenda dhambi, vitu ambavyo wamefanya si sawa. Alafu pia wanatokelezea mbele ya mitume na dhambi zao. Haleluya.
Amen.
Matokeo ilikuwa nini? Kukauka. Haleluya.
So wewe usifanye dhambi alafu unaleta upuzi mbele ya kuhani kwa kanisa hili ati Bwana nimekuja. Hapana. Anania na Safira hawakutoboa. Na hawakutoboa kwa sababu walitenda dhambi wakijua na hawakuwa tayari kutubu. Basi wakafanya kichwa ngumu. Haleluya. Kuna mtu ambaye anafanya kichwa ngumu tu, anajua tu hii ni mbaya na anafanya tu. Yaliyopata Anania na Safira yasikupate katika kanisa, katika mahali pa kazi ama katika jamii, mahali popote. Realize whether what you are doing is right or what you are doing is wrong. Praise God. You can refer to Isaiah 59, verse 1 and 2. The Bible says, "Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, nor is his ear dull, that it cannot hear. But your iniquities have made a separation between you and your God. Your sins have hidden his face from you so that he does not hear." Dhambi zako zimefanya separation between you and God. Ya kwamba Mungu hawezi akasikia sala zako kwa sababu anapokutazama anaona dhambi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise God.
Amen.
Then point number 3, one who speaks truth in his heart. Anayenena ukweli kutoka ndani ya moyo wake. Huyo ndiye mtu ambaye ako na character ingine atakaye keti nyumbani ama hemani mwa Bwana. Let your yes be yes. Kuna mtu anakuambia ndio kabisa tuko na wewe, lakini ndani ya moyo wake hayuko pamoja na wewe. Hakika nimekupenda sana, lakini hakupendi. Hata Judas Iscariot aliambia Yesu, ninakupenda sana Lord of Lords, lakini wapi? Bwana asifiwe. Sema ukweli ndani ya moyo wako. Wacha mambo ya unafiki. Praise God. You have to mean what you say, you say. So let you say yes be yes, you are no be no. Hallelujah.
Amen.
You must walk the talk. Tembea jinsi unavyonena. So fanya ile ambayo unafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo wa mwanadamu, maandiko yanasema kwamba ni mdanganyifu. Wakati mmoja ndugu yangu akaniambia ya kwamba moyo wa mwanadamu sana sana Mwafrika umekuwa plaka tu kama ngozi yake, kwa sababu hawezi ona moyo wa mwanadamu, lakini ndani mwake yaliyo ndani hawezi ukajua. So wanadamu lazima tuangalie, unasema ukweli ndani ya moyo, kutoka ndani ya moyo wako, ama ni mtu ambaye unasema tu hili lakini ndani ya moyo wako umemaanisha mengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua hii ndio lazima wazee waende watu. Hakuna mzee ambaye anawanga msichana wa mtu bila uongo. Hata Baba Lucas ukimuuliza, mpaka alitanganya mke wake, kwangu kuna sitima na anakaa kwa nyumba ya nyasi. Hakuna sitima. Kwangu nina mtungi mna maji huko katika mlango, ukifika kwa kina Baba Lucas kisima kiko 10 kilometers. Hapo kwa mlango. Lazima tutembee. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
So wanaume lazima mseme ukweli na pia mtupu. Na hata vijana pia lazima mtupu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wazee Bwana asifiwe. Pastor Edwin, usipodanganya hutapata mrembo. Lazima udanganye. Ukijifanya ati wewe ni mtakatifu ati ripa pa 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 ilikai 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 nimeokoka. Wewe utawachwa. Utakauka. Bwana asifiwe. So lazima ufanye mambo ya kudanganya kidogo, lakini baada ya kudanganya ujue kwamba ni character moja kukuzuia kwenda katika ufalme wa mbinguni. So lazima utubu baada ya kudanganya. So wazee wenzangu, kama mlidanganya na mkaangukia, muende mtubu. Bwana asifiwe.
Amen.
Muende mseme ukweli. Ukweli, haleluya. Usiposema ukweli, mambo yako huenda itaharibika. So unayetaka ukae hemani mwa Bwana, maandiko imesema lazima ajifunze kunena mambo ambayo ni ya ukweli. Kweli kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
In the book of Job 33, Ayubu 33 mstari wa 5. Inasema kwamba my words shall be of the uprightness of my heart, and my lips shall utter knowledge clearly.
Pastor Job, nisomee hii labda waelewe kwa Kiswahili vizuri. Ayubu 33 verse 5. Hallelujah. Ayubu anasema kwamba my word shall be of the uprightness of my heart. Yaani maneno yangu yatatoka ndani ya moyo wangu ikiwa imenyooka. Hakuna kitu chochote ambacho nitasema kutoka ndani ya moyo wangu ambayo haitakuwa upright. Anasema my lips shall utter knowledge clearly. Umefika hapo Pastor? Job. Oh, kumbe Job mwenyewe anasoma. Wacha Job mwenyewe asome. Tuone kama anafanyanga hii ama anasomea tu.
Yeah.
Kitabu ni cha Ayubu 33:5, kwamba waweza nijibu,
33. Yes. Waweza nijibu?
yapange maneno yako sawasawa
Yapange maneno yako sawa sawa
mbele yangu, usimame.
Ayubu 33 verse 5.
Yes. Yes.
Praise God.
Amen.
So unapokaa katika huduma yako pia uangalie ya kwamba mambo yako unanena katika njia ambayo ni nzuri. Neni Zaburi 44:21 inasema kwamba shall God search this out? He knows the secrets of the heart. Ya kwamba Mungu atafanya uchunguzi ndani mwa moyo wa mwanadamu na anajua kila siri ambayo mwanadamu ameiweka ndani ya moyo wake. God is searching your heart. So whether you cheat a human being, God knows your heart, what is inside. Hallelujah. So ujua kwamba Mungu amesearch moyo wako, ndani ya moyo wako amejua huyu mtu ndani ya moyo wake anapanga nini. Mungu amejua hata ukijifanya kwamba unatamka mazuri na ndani yako una hapa bitterness, Mungu anajua ya kwamba moyo wa mwanadamu umebeba nini. Praise God. Therefore, one who does not slander with the tongue. Hallelujah. Mambo ya ulimi imefundishwa mara nyingi. Reverend Kaona alifundisha hapa, mama mchungaji Brenda akazungumza mahali hapa. Unajua vizuri athari za ulimi. So sitaki kunena mambo mengi kuhusu ulimi. Maana ulimi umeambia vizuri katika Yakobo 3:5 kufika 12 pale, kazi ya ulimi inajulikana. Bwana asifiwe.
Amen.
So mambo ya ulimi sitaki kufundisha. Lakini yule Mungu nimesema kwamba yule ambayo atafanya dhambi ama ataenda kwa mambo yake kombo kwa ulimi wake, huyo ndiye mtu atakayeingia katika ufalme ama kuketi hemani mwa Bwana. Haleluya.
Amen.
So ukiwa mtu wa kutusi, ukiwa mtu wa kunena mabaya, ukiwa mtu wa kulaana ulimi yako, utafanya aje? Utaenda wapi? Watu wengi wanasema kwamba unaona ukikasirika uite mtoto wako mjinga, anabaki tu mjinga. Ukikasirika uambie mtoto wako ya kwamba utayaona hapo mbele, atayaona tu. Ukikasirika uambie mtoto wako ya kwamba utakuwa tu mshenzi maishani yako yote, basi mtoto wako atakuwa tu mshenzi maisha yake yote. Na hizi ndizo hadhari za ulimi. Maana ulimi wa mwanadamu umebeba mambo mengi. Ndiyo maandiko yanasema kwamba ambaye hata slender, hataenda kufanya mambo kinyume na ulimi wake, huyo ndiyo mtu ambaye atakaa hemani mwa Bwana. Praise God. So ukiwa mtu ambaye maneno yako ya ulimi ni maneno ambayo hayafurahishi, ukiwa ni mtu ambaye matamshi yako si matamshi yanayofurahisha Bwana, wewe kukaa hemani mwa Bwana haitakuwa rahisi. Praise God. So the Bible says one who does not slander with the tongue. This is somebody, another character that will enable you to dwell or abide in the holy temple or a holy tent of the Lord. Karibu watumishi wa Bwana ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Proverbs 18 verse 21. Proverbs 18 verse 21. Linanena kuhusu ulimi. Nakwambia ulimi wako utakuzuia kuingia katika hema la Bwana. Ulimi wako utakuzuia kuketi katika maskani pa Bwana. Proverbs 18 verse 21. The Bible says death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat of its fruits.
Uzima na mauti u katika uwezo wa ulimi, na wanaopenda watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. So ukisema kwamba ukiambia mtoto wako ya kwamba wewe ni mjinga, atabaki tu mjinga, utakula matunda ya ujinga. Ukiambia mtoto wako ya kwamba wewe enda tufanye tu vile unataka, lakini huko mbele utaona, utaona tu yakitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nina cousin yangu ambaye baba yake alimuita miaka mingi, kuja nyumbani tuongee mambo ya boma, hakuenda. Kuja nyumbani tutengeneze mambo, hakuenda. Alafu mwisho mjomba akatamka akasema kwamba wewe utakuwa unaoa tu wasichana wakikuacha, na pia katika boma langu hautajenga nyumba. Haleluya. And true to his saying, cousin yangu huyu alioa mwanamke Mkamba na ambaye alisoma vizuri, na wakaenda wakapata mtu anauza shamba kule Masaini. Kama ushapita nje around Masai Group of Schools, wamenunua pale shamba. So wakapata mtu anauza shamba pamoja na nyumba na kila kitu, na wakanunua. So ndugu yule msichana wake wa kwanza amegraduate last year na university. Ndugu huyo hata simba peke yake nyumbani hakuna.
Yes.
Bwana asifiwe. Ndugu huyu kujenga tu hata kanyumba kamoja nyumbani kadogo hawezi, imemshinda. Why? The father said tutaona. Haleluya.
Amen.
So ulimi wako unafanya kazi gani? Alipoambiwa hivyo ameketi hivyo, na akaamua kwamba utaoa wanawake wakikuacha. Alioa mwanamke wake wa kwanza alikuwa Mtaita. Reverend hapa Wasika anamjua. Ni Wasika tunamjua. Mwanamke yule alipomuoa jamaa kakaenda kwa kazi, kakakuja kakanunua nyama mzuri steak, kakawacha kwa nyumba, kakifikia kwamba bwana bibi atapika, akirudi jioni anakuta pale zinashughulika na nyama, bibi hayuko kwa nyumba. Kumbe bibi ameenda kuolewa na mtu mwingine.
Yes.
So jamaa kakachukua nyama mzuri kakatupa. Kasijui kama alikula hiyo siku ama hakukula. Praise God.
Amen.
Amekuja akaoa pia mwanamke mwingine pia Mmaragoli Mluya, wakazaa naye mtoto mmoja pia wakawachana. Pia akuja akaoa mwingine pia wakawachana. So bibi mwenye ako naye sasa ni wa nne tangu aanze kuoa. Praise God. Usiende maisha ya aina hiyo. Haleluya. Usiwe mtu wa kulaani, usiwe mtu wa kusema mambo ambayo hayafai. Avoid careless talk about your husband, your wife. Unajua kuna watu wanaongeaga vibaya, hata anaweza ongea vibaya juu ya bwana yake katikati ya watu. Anaweza ongea vibaya juu ya mume wake katikati ya watu. Vile anakujanga late kwa nyumba, sio analalanga wapi, anakujanga amechafuka bwana. Sasa hiyo inakusaidia nini? That's a careless talk. Angalia ulimi wako unanena nini. Praise God. Sisi na leo tukisikia wake wetu wametuongelea vibaya mpaka tukaishe mkutano. Kwa nini hii mambo imesemekana?
Yes.
Praise God. So you have to avoid careless talk. Mahali popote ambapo uko, tumia ulimi wako vizuri vizuri. Hallelujah. Christ pia alizungumzia kuhusu what he called a careless talk. That's why ukisoma Matthew 12:36 to 37, Yesu anasema kwamba I tell you on the day of judgment, people will give account for every careless word they speak. For by your words you will be justified, and by your words you will be condemned. That's Matthew 12, 36 and 37. Ya kwamba utahukumiwa tu na mambo yako ambayo unaongea. Hata kotini vile unaongea, judge anaangalia tu speech yako, anaandika chini, alafu anapitisha hukumu as per your words. That's why Christ is saying every careless word you utter shall form the judgment that we shall be meted upon you. Praise God. So wewe uanze kuangalia ulimi wako unautumia namna gani. Tuko katika kitabu cha Zaburi 15. Who shall abide in the holy tabernacle of the Lord? Praise God. So careless speaking, ndugu zangu, dada zangu, wacheni pale. Then maandiko yamezungumza kuhusu somebody who does not revenge or take reproach against a neighbor or somebody planning evil against a friend or a neighbor. Kuna rafiki ambao ni wanafiki. Unatembea na rafiki Na kumbe nyuma yako anakupangia mabaya. Ujue kwamba ukiwa mtu aina hiyo pia hautaweza kuketi hemani mwa Bwana. Praise God. Mimi Nairobi wakati mmoja nilikuwa na rafiki yangu mzuri sana ambaye tulipendana naye sana. Na rafiki yule akakuja kwa nyumba yangu siku moja. Nikawa nimenunua redio nyingine kubwa, ilikuwa na Sony, ilikuwa redio ilikuwa tu 12,000.
Yes.
So nikawa nimenunua ile Sony kubwa. Sijui kama mnaijua. Ilikuwa ukiweka hii mapana hapo. So nikawa nimeinua nimeweka kwa nyumba. So nilipotoka sikufunga mlango. Alafu rafiki alipokuja na akachukua ile redio akaweka kwa bag na akaondoka. So nikikuja kwa nyumba muziki imezima, nashangaa sitima imeenda, sitima iko, redio hakuna. Nauliza jirani, mmeona mtu akibeba redio? Hakuna. So ikawa namna hiyo. So nilipoenda kuambia rafiki yangu redio yangu imeibiwa, he told me you are very careless. Kumbe yeye ameiba redio yangu. Hallelujah.
Amen.
So he told me that I'm a very careless man.
Yes.
Kwa nini wasifunge mlango ya nyumba?
Amen. Yeah.
Kumbe anachukua. So ikakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Mtu akuja akaniambia, ndugu, najua redio yako nimeona iko mahali fulani.
Yes.
So akaniambia nitakupeleka kule jioni. So tulipotoka kazini na wewe jamaa tukaenda moja kwa moja mpaka kule Lunga Lunga mwisho. Ilikuwa kule mwisho kabisa karibu ile tunabaki. Na tulikuwa tunakaa hapa juu. So mahali vile ilifika kule Mungu anajua.
Yes.
So tukaenda tukakuta mama anauza redio, tukakaa chini, tukapiga hesabu, tukaangalia redio, tukapika bei. Redio nilinunua 12,000, anauza tu 2,300. Hata si pesa mingi.
Yes.
So nikamwambia wacha niende nitafute pesa, nitakuja. So nilipokuja tulikuja sasa na polisi. Haleluya.
Amen.
Tukaambia tuko na pesa. Polisi wakasema leta hiyo redio. Alafu wakaangalia wakasema, mama, hii redio permit yake iko wapi? Unajua wakati ule kulikuwa na permit ya redio pale. Mimi nimebeba permit yangu kwa mfuko.
Yes.
So mama aliposikia permit akasema permit hatuna, bwana wangu ameenda nayo.
Yes.
Polisi wakaniambia tu kuleta hiyo karatasi. Mama akajua hapa kimeumana. So alipopeana karatasi, wakabeba mama pamoja na redio na begi yake, tukaondoka mpaka police station.
Yes.
Mke mume wake ako wapi?
Yes.
Tukaambiwa mume wake ameenda mahali fulani. Tulipofika kwa polisi pia tukaambiwa kumbe mume wake pia alikuwa ameenda, alikuwa kama mlevi. Tukakuta nao wako katika busara kwa zinakuwa hapa karibu na Sio Bodia kila dono. So tukaenda polisi tukakuta vijana wamekaa wanaburudika na mikebe polepole. Polisi wakamwambia, wewe kijana, tunataka wewe. Haleluya.
Amen.
So kijana akawekwa ndani. Usiamini rafiki yako. Kuna rafiki ambao ni wanafiki, kuna pretenders, marafiki ambao watakupangia mabaya kinyume nyume na matarajio yako. Bwana asifiwe. Nafikiri Pastor Daniel alizungumzia kuhusu marafiki katika hili kanisa. We have fake friends ambao wako tu pale, unakaa nao, kumbe wanapanga maovu juu yako, wana strategize vile utaanguka katika mipango zako. Haleluya. Wanapanga vile utafaulu katika njia zako. So marafiki wa aina hii nataka niwaonye, mchukue hatua mapema. Maana maandiko yamesema rafiki anayepanga uovu ama revenge against another friend, that person shall never have a space in the Lord's holy tabernacle. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
So hiyo pia imekuuma, si ndio? Bwana asifiwe. So kama kuna rafiki ambaye amekuwa akipanga maovu juu ya rafiki wengine, nataka nikwambie chunga sana, maana wakati mmoja utafikia kwamba uko katika njia, kumbe uko katika njia. Zaburi 37 verse 27. The Bible says, depart from evil and do good and dwell even more. Yaani ukitaka kuishi muda mrefu, ondoka katika dhambi, tenda wema na utaishi. Ukitaka kufa mapema, kaa katika dhambi. Hallelujah. Then point number 5, one who honor the Lord, mtu ambaye anamtukuza Bwana. Tuko katika, tumesema line after line. So mimi nimeanalyze. Sisomi kwa sababu umesomea kitabu hiki. The Bible says one who honors the Lord.
God needs genuine honor from us. Mungu anataka umtukuze kama umemaanisha. Si kwamba uko tu hapa ya kwamba namtukuza Bwana, lakini ndani ya moyo wako Bwana yuko ndani. Asubuhi ya leo nimeokoka. Unapotazama maisha ambayo unaishi, wokovu hakuna. Leo naenda mbinguni, ukiangalia mbinguni yenye unaenda hakuna character yote ambayo inakuwezesha kuqualify wewe kuingia katika mambo ya mbinguni. Wewe unatukuza tu Mungu kwa ulimi, lakini ndani ya moyo wako Mungu hayupo. Praise God. Najua hata kuna wanadamu anaweza kuambia kwamba nilikubali tu ili aishi. Yaani alikubali lakini ndani ya moyo wake hakuwa amemaanisha. Haleluya. Pia kuna watu ambao wanamcha Mungu na kumtukuza Mungu tu katika ulimi wao, lakini ndani ya moyo zao hakika Mungu hayupo. And that's why makanisa leo imejaa Wakristo wengi ambao tunaitwa lukewarm. Si moto, si baridi, haijulikani kama ameokoka ama hajaokoka. Kuna what you call spiritual dwarfs in the church. People who have refused to grow spiritually. Mwaka baada ya mwaka, level yao ya spirituality ingali tu ile. Hawaendi mahali popote. Praise God.
Amen.
So ingawa watakwambia kwamba tunamwabudu Mungu. Haleluya. Mungu anataka umkiri kwa mdomo wako na pia Kristo akae ndani mwako. Don't make a habit of just honoring God na ulimi wako na ndani ya moyo wako Kristo hayupo. Haleluya. Na Yesu alifundisha strongly against what we call hypocritical confession. Yaani mtu anafanyika a hypocrite. Anasema tu ya kwamba unampenda Kristo lakini ndani mwako Kristo hayuko. Unamkiri Kristo tu kwa mdomo yako lakini ndani mwako Kristo hayupo. Kristo akasema hayo ni mambo ambayo ni ya Mafarisayo. Hypocritical confession. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Do not be a hypocrite. If you confess Christ, let Christ be confessed. Both on your lips and let Christ dwell in your heart. Yesu asikae tu katika ulimi wako, akae ndani ya moyo wako. Praise God. That's Mark 7 verse 6. Bible inasema, and he said to them, well did Isaiah prophesy of you hypocrites, as it is written, these people honor me with their lips, but their heart is far from me. Yesu anasema vizuri, watu hao wananikiri katika midomo yao, lakini moyo yao iko mbali na mimi. Haleluya. So unapomkiri, Mungu anataka umkiri na umheshimu ndani ya ulimi wako na ndani ya moyo wako. Maandiko yanasema penda Mungu na roho yako yote. Usipende tu Mungu kwa ulimi wako. Na hapo nimekwambia, hapo nyuma nimekwambia, na hii ndio wanaume wanafanya vizuri. Yaani wanaweza penda mtu tu kwa ulimi. Sister, I love you so much. Lakini ndani mwako, hallelujah. Even a sister can tell you that my brother, I love you so much. But this sister ndani mwake hakupendi. That's why vijana wengi wanajinyonga siku hizi. Kwa sababu ya upendo wa unafiki. Alikudanganya na ulimi ya kwamba anakupenda. Ukaweka akili yako yote kwake. Mwisho anakudisappoint. Sababu ulimi ulikuwa udanganyifu, alikuona tu na ulimi wako. Unafika mahali unaona, oh, dunia afunguka niingie ndani. Mambo imeharibika. Praise God.
Amen.
So the love and the honor of God should come deep out of your heart, and you should not be a liar in whatever you do. Praise God. Then maandiko yamezungumzia kuhusu mtu ambaye anaweka ahadi yake, mtu ambaye anaweka ahadi na kuenenda jinsi amefanya nini, ameahidi. Leo kanisa mingi zimeanguka kwa sababu ya ahadi fake. Watu wanapeana ahadi nyingi za uongo, lakini mwishowe hazitimizwi. Serikali imepeana ahadi mingi ya maendeleo, hakuna maendeleo. So unaweka ahadi nyingi, lakini ukija mwishowe unakuta kwamba hakuna ahadi yoyote ambayo inatimizwa. Bwana asifiwe.
Amen.
So unakuwa tu nitafanya, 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 lakini haufanyi. Maandiko katika Zaburi 15 imesema is one of the characters ambayo itafanya usikae hemani mwa Bwana. Kwa hivyo unapoweka ahadi, timiza hiyo ahadi. Unapoweka ahadi, kuwa mbio kuondoa hiyo nadhiri. Haleluya. Usikae tu umepeana ahadi nyingi, ahadi nyingi na hakuna hata moja ambayo unatimiza. Praise God. Na hii pia ndio imefanya kanisa mingi haziendi mahali popote. Ahadi mnapeana mingi, ahadi mnapeana mingi, zinaandikwa vizuri, lakini hazitimizwi. Na hata ukifuatiliwa inaweza fanya pia ukasirike. Kuna mtu anapeana ahadi lakini ukimpatia hata mnaweza pigana. Bwana asifiwe. So angalia ahadi ambazo unapeana ni ahadi za aina gani. Then my last point. Hallelujah. Kwa ameniambia nichukue muda lakini sitachukua muda mwingi sana. But I must finish by 1 hour. Mkatae mkubali. Lazima 1 hour iishe. Si ndio Treasure? Lazima 1 hour iishe. So point yangu ya mwisho, one who charges no interest on the money he lends. Hallelujah.
Amen.
Hii topic nilijaribu kufundisha katika hii kazi wakati mmoja katikati ya wiki. Karibu nipigwe mawe. Bwana asifiwe. Mr. Okelo kama angekuwa hapa angekwambia. Nilijaribu kufundisha watu, maandiko nasema ya kwamba ukiwa Mkristo usipeane pesa alafu itishe interest. Watu wakaniambia, mchungaji, mafundisho usifundishe hapa. Peleka mahali pengine hii mafundisho. Tukawa na ndugu Wycliffe na kina dada Ruth na Esther na wengine katika kanisa. I remember even Mama Sembe alikuwa wakati ule na watu wengine. Wakaniambia, pastor, maandiko haya tafadhali usiyafundishe mahali hapa. Lazima tu watu wagharamike.
Yes.
Lazima tu tukipeana pesa watulipe na interest. So I was told hii injili nisifundishe. Lakini leo nakwambia si wewe ambao umeniita kufundisha injili. Leo nakwambia wacha. Haleluya. Ukatae ukubali, leo sikupembelezi, nakwambia wacha. Maana is a character ambayo itafanya waste wakati mwingi katika Ukristo wako na usiende mahali popote. So kwa nini kupembeleze ati nataka kufundisha niende vile wewe mwenyewe unataka? Na ni dhambi ambayo iko ndani ya kanisa, ndani ya watu. Alafu nataka kuniambia kwamba basi usifundishe hiyo, wacha tu. Unaharibu biashara yetu. Na mwingine akawa ananiuliza ati mimi nikinunua kitu alafu niuze kwa profit, hiyo ni makosa. Profit na hongo ni tofauti. Praise God. So Reverend akinunua chuma yake shilingi 800 alafu atengeneze kitu akuuzie 2,000 ama 3,000, unalalamika nini? Hiyo si hongo, hiyo ni profit. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii hamsemi ameni kwa sababu nakopesha pesa mkiitisha hongo. Sababu hii maandiko imeuma, that's why hamtaki kusema amen. Lakini nataka nikwambie maandiko nasema hiyo mambo ni mbaya na itakuzuia usikae hemani mwa Bwana. Bwana asifiwe. So wale mnapeananga pesa mkiitisha riba, tafadhali mimi nawaambia, na leo hii siwapembelezi. Ile siku niliwaambia kwamba nisifundishe, sababu ilikuwa nimeketi pale chini. Leo niko katika madhabahu, ukitaka kurusha mawe rusha, lakini nakwambia ni mbaya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Baba Lucas. Haleluya. Najua hii topic ambayo ni ngumu. Haleluya. So if you give out money to somebody, umesaidia mtu, si wewe uitie tu hiyo pesa ambayo umepea mtu. Kwa nini ufike mahali uanze kusumbua mtu ya kwamba hiyo pesa nimekupatia na lazima unipatie na interest? Hii ndiyo mambo ambayo hata imefanya watu wengi kwa kanisa wametoka. Maana mshirika amekopesa mshiriki mwenzake pesa, anataka interest. Napofika mahali mshiriki anaona kwamba hajaraise hiyo pesa, anapotea kwa kanisa. Haleluya. That's why kanisa tumefika mahali tukasema katika hii kanisa hatukopeshi mtu pesa, hata iwe ya interest ama si ya interest, si hatukupatii. Utasema tu pasta ni mbaya ama referee ni mbaya, but tunajua the impact.
Bwana asifiwe. Ukiuliza Baba Luka anaweza kuambia kuna watu ambao tumepea pesa katika hii kanisa na wapatikanangi. Ukikutana nao, ndugu tosha alikutana na mwingine anajaribu kukimbia karibu aingie ndani ya trailer. Karibu tupoteze mtu. Bwana asifiwe. So hiyo mambo kwa sababu ya kukopeshwa pesa ndani ya kanisa na pia hatukumuitisha interest. Lakini yeye mwenyewe anataka tu kupotea. Na pia kuhusu hongo, pia maandiko yamesema ya kwamba mambo ya hongo pia muangalie. Kama Mungu amekupatia nafasi ya uongozi mahali, wachana na mambo ya hongo. Haleluya. Ndugu Emmanuel, kama ni kukata stima, kata tu stima. Hapana mtu akuletea hongo. Ati ndugu, nitakuja kuona usiku, tafadhali usikate hii stima yako. Alafu unaona kwa kisa unaweka pesa kwa mfuko.
Yes.
Alafu ukate stima ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kama najua imani tutaongea naye baadaye kama anakuanga kitu. Najua kuwa caretaker kuna mambo mengi.
Yes.
Praise God.
Amen.
Emmanuel is in challenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So anayechukua hongo na kuambia kukaa hemani mwa Bwana haitakuwa rahisi. Haleluya.
Amen.
Sisi tumeona wengi ambao wamechukua hongo na hakuna mahali ambapo wamefika. Haleluya.
Amen.
Na mimi ndo nakuanga mgumu kutoa hongo. Tulikuwa na Reverend Jacob Asike. My sister nyumbani akaona kijana anataka kwenda kwa polisi, anataka kujoin polisi. Na alafu tukamwambia leta tu kijana tuombe juu yake. Na yeye akasema kuna mtu ameniahidi nimpatie pesa shilingi 200,000 alafu alipelekee kijana. Tukamwambia na Reverend unaenda kupoteza pesa. Dada yangu akauza shamba. Na alipouza shamba, kama wewe ni mkaprasa unajua mahali wanatoka kwa ikona. Alikuwa anaishi pale. Akauza shamba na akapata shilingi more than 1 million. Na akaenda reserve kule mahali kuna Chemoron kule ndani kwa kaparasi.
Yes.
Na akachukua shilingi 200,000 akapatia mtu kupeleka kijana yake, msichana yake kwa polisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini msichana yule hakuingia polisi. Pesa ilikuliwa, hakuingia polisi. Yule kijana ambaye tuliwekea mkono na referend, Bwana asifiwe.
Amen.
Kijana alipoenda recruitment, hata hakuwa na mambo mengi, alipata direct entry. Na leo ni polisi. Bwana asifiwe. Kijana ya dada ya Kibeu, leo hii ukataa kubali ni polisi.
Yes.
Hakupeana chochote, aliingia. Mwenye alipeana 200 hakufaulu. Haleluya. So mtu akwambia kwamba leta hongo nikupelekee kijana mahali, ujua kwamba huyu anakupotea, potea, pesa yako itapotea. Na hata mimi nakuanga mgumu. Wakati mmoja nilisimamishwa nikiwa nikidrive nikienda Kefu pale panaitwa Wita Hotel, nikasimamia na polisi. So nikasimama. Polisi wakaniambia leta license yako, nikapeana. Insurance iko sawa, insurance iko sawa. Alafu wakaniambia sasa unasemaje? Nikamwambia mnanichelewesha kwa safari yangu. Bwana asifiwe. So waliponiuliza unasemaje, nikamwambia mnanichelewesha. Waka mwingine polisi mwingine mama akaniambia wewe unacheza sana. Yaani wewe hauelewi ofisa anakuuliza nini. Nikamwambia sielewi tena sitaki kuelewa. What I know kuna mahali ninaenda na mnanichelewesha. So wakachukua license yangu wakakaa nayo kwa barabara, na mimi nikaangalia kuna kioski kilikuwa kando, nikaenda pale nikanunua soda, nikakaa kwa nyasi, nikaanza kunywa soda polepole. So nikakunywa soda yangu, nilipotoka pale nikaambia mwanadada, you keep my license, I want to go. I'm getting late. Kuna mahali ninaenda. So nilipoona na slack slack, nikamwambia okay. So unakaa huko na mambo mengi sana. Sasa ile kitu iko, wewe ukishika mhalifu unafanya nini? Sasa nikamuuliza mama, si wewe ni polisi, ukiarrest mhalifu huwa unafanya nini? Si unapeleka kwa polisi? So let us go to your police station to sort out maneno pande ile. So aliposikia hivyo akaniambia, akaambia yule mwenzake, Patia vitu yake aondoka aende. So nikakuwa vitu zangu, nikaondoka nikaenda mwendo.
Yes.
Praise God. Christ pia alisafisha hekalu alipopata watu wanafanya what you call money exchanging na biashara ambayo si sawa katika Mathayo 21:12 to 13. Yesu hakuruhusu biashara ambayo si sawa vifanyike ndani ya nyumba. Alipokuwa ameenda pale akakuta watu wameweka biashara, wanauza, kubadilisha njiwa na fedha ndani ya hekalu. Kristo aliwafukuza akawaambia vizuri ya kwamba nyumba ya Baba yangu imekuwa nyumba ya sala, nanyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Haleluya.
Amen.
So unapolipisha interest unanyang'anya ama unyang'anyi? Bwana asifiwe.
Amen.
Danieli 11 verse 20. Najua sasa wataenda kuongea, waongee pastor aliongea bana kwa kanisa. Bwana asifiwe. Pastor aliongea vibaya kuhusu hii mambo ambayo tunafanya nini? Tunapeana pesa tukifanya nini? Wewe enda ongea, mimi sijali. Lakini nimekufundisha bila maandiko imesema. So wewe kama ni kuitisha, wewe enda itisha. Haleluya. Danieli 11:20, Pastor Edwin, nisomee kwa Kiswahili. Inasemaje?
Danieli 11:20. Ndipo badala yake atasimama mmoja
Ndipo badala yake atasimama mmoja
atakayepitisha mwenye kutoza ushuru
atakayepitisha mwenye kutoza ushuru
kati ya utukufu wa mfalme,
kati ya utukufu wa mfalme,
lakini katika muda wa siku chache
lakini katika muda wa siku chache ataangamizwa, si kwa hasira
ataangamizwa, si kwa hasira wala si katika vita.
na wala si katika vita. Bwana asifiwe. Sasa wewe inuka tu, chukua hongo, raise taxes and do what you want to do. Lakini the Bible says kabla pinifu utaangamia. Bwana asifiwe. Kabla pinifu utaangamia. Praise God. Wakati mmoja pia nilikuwa nafundisha kuhusu Amosi. Ningali dakika 10 nimalize mafundisho yangu. Hallelujah. I am having 10 minutes then I finish my teaching. Praise God.
Amen.
Nimesema lazima saa yangu hii iishe, mkataa mkubali, lazima itaisha. Amosi alifundisha pia kuhusu hongo na pia kuhusu bribe na pia kuhusu kunyanyasa watu ambao hawakukuwa na uwezo. Na leo hii nyumbani kama huna uwezo, fomu tu ya CDF peke yake ama ya bursary hauwezi ukapata. So Amosi akafundisha against what we call bribe taking and denying the needy their rights. Na ndio watu wengi nimekwambia, ukifundisha kuhusu hiyo watakasirika. Enda nyumbani, ambia chief ya kwamba peana form free bila hongo, uone kama utasikana yeye. Shikwa kwa makosa ya polisi, alafu ambie polisi, tafadhali nakuomba niwachilie tu free, uone kama polisi atakuachilia. Enda waambie polisi ya kwamba hongo ni mbaya katika polisi, uone kama utatoka bure. Amosi being a prophet akanena against hizi vitu. Naye kuna mtu anaitwa Masaya, kuna wakati kuna kufundisha katika hili kanisa, akaambia Amosi ya kwamba enda ufundishe hii habari mahali pengine. Jinsi uliniambia kwamba nisikufundishe kuhusu kulipisha riba. Amosi pia alisema si wewe wa kwanza kuniambia. Amosi alikuwa amewekwa kitambo. Bwana asifiwe. So ukiniambia kwamba pastor usifundishe kuhusu hii, Amasaya alikuwa tayari ameambia nabii Amosi ya kwamba usifundishe. Haleluya.
Amen.
Pastor, go pastor, pastor. Uko katika Amosi. Ungekuwa umefungua Bwana nimalize mafundisho. Bwana asifiwe. Amasaya akaambia Amosi ya kwamba usifundishe habari hii ya hongo mahali hapa. Usifundishe habari ya sisi kutolipisha riba mahali hapa. Usifundishe mambo ya ushuru mahali hapa. Enda fundisha mahali pengine, enda toa unabii mahali pengine, si hapa. Maana hapa kuna mwenyewe, kuna watoza ushuru. Hii ni maeneo ya mkuu wa nchi. Mkuu wa nchi anataka hii ushuru, anataka hiyo hongo. Na hata kuna wakati mmoja ukisema akina John Mate wanasema Serikali iko sawa. Bwana asifiwe. So wewe useme serikali mbaya, they have said it is good because it's what you call a broad-based government. So useme usiwe overtaxed. Wala ambao walituambia kwamba weka sufuria yako hapo kwa kichwa, tembea barabarani. Sasa wamesema usiweke sufuria, mambo iko sawa. Bwana asifiwe.
Amosi ngapi?
Amosi nafikiri ni 7:12 pale.
Amosi 7 kuanzia 12 inasema,
12. Alikwambia kwamba toka na sufuria.
tena Amazia akamwambia Amosi,
Tena Amasa akamwambia Amosi, ewe mwonaji, ewe nabii, vile mliambia ewe pastor.
ewe mwonaji,
Aliambiwa ewe mwonaji. Nani mliambiwa ewe pastor, usifundishe hii hapa.
nenda zako,
Amosi akaambiwa aje mtumishi, soma pole pole.
nenda, ewe mwonaji, nenda zako, ikimbilie nchi ya Yuda,
Ewe mwonaji, nenda zako, ikimbilie nchi ya Yuda, ukale mkate huko, ukatabiri huko,
ukale mkate huko, ukatabiri huko, lakini usitabiri tena
lakini usitabiri tena Betheli,
Betheli, kwa maana ni mahali patakatifu kwa mfalme,
ni mahali patakatifu pa mfalme,
nayo ni nyumba ya kifalme.
nao ni nyumba ya kifalme. So mfalme wa nchi ya Kenya ni nani? Bwana asifiwe. Keti mchungaji, imetosha. So enda uambie, ndio wao ulisikia vijana walienda wakasema no more taxi. Serikali nayo ikasema taxes must be paid. That's why watu walikufa wengi. Unakataa, wanasema lazima. Unakataa, wanasema lazima. Ndiyo Amasa akaambia Amosi, sasa toka, enda mahali pengine. Haleluya. Na sisi mimi leo uliniambia kwamba enda mahali pengine, lakini sitaenda, niko tu MKN. Hata ukatae ukubali. Mpaka leo aliniambia kwamba toka mahali hapo, ndio nitatoka. Lakini ukiniambia kwamba usifundishe hii, nitafundisha tu ikuume. Haleluya. Bwana asifiwe. Hatutaogopa kwa sababu ni Biblia imesema. Alafu mstari wangu wa mwisho nimalizie dakika zangu 4. Mstari wa mwisho hiyo ni Amosi, ungali tu kwa Amosi ndugu, si ndio? Haya, sasa rudi kwa Amosi 5 verse 12. Unichunie hiyo maandiko sasa pole pole pia.
Amosi
5:12.
5:12 inasema, maana mimi najua jinsi maasi yenu yalivyo
Maana jinsi najua jinsi maasi yenu yalivyo
na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa.
na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa.
Ninyi mnaowaonea wenye haki,
Ninyi mnaoonea wenye haki,
mnaopokea rushwa na kuwageuza wahitaji
mnaopokea rushwa na kuwageuza wahitaji
langoni wasipate haki yao.
langoni wasipate haki yao.
13.
Karekaza kwa rekeza wenda imetosha. Bwana asifiwe. Refa natazamia kwa Kiingereza labda ndio watu waelewe vizuri. Amos 5 verse 12.
Nasema hivi.
Chukua hii Bwana asifiwe.
For I know how many are your transgressions,
For I know how many are your transgressions
and how great are your sins.
and how grateful are your sins.
You who afflict the righteous,
You afflict the righteous,
who takes a bribe and turns aside the needy in the gate.
who takes a bribe and turns aside the needy in the gate.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo enda kwa ofisi ya serikali unataka service, alafu ujifanye wewe umeokoka sana, sasa hautaki kupeana hongo, uone kama utatumikia, kama utapata service.
Yes.
Haleluya. Amosi anasema vizuri ya kwamba dhambi zimekuwa kubwa na dhambi zimefanya ya kwamba watu ambao wanahitaji hawapati huduma.
Yes.
Na hii mambo ndio inatendeka hata kwa serikali leo hii. Kama hauna kitu, Mswahili alisema mkono mtupu haufanyi nini? Haulambi. So you cannot be assisted.
Yes.
Praise God.
Amen.
Hawezi saidika. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Now my conclusion verse. Huko katika Mathayo, si ndio? Ya kwamba siku za mwisho Mungu atafanya what we call a distinction between a true Christian And a false Christian. Between a sheep and a goat. Bwana asifiwe. Siku za mwisho Mungu atafanya what you call distinction. Atafanya kuchagua. Mkristo halisi ni nani? Mkristo aliyekuwa fake ni nani? Katikati ya kundi hili kondoo ni gani na mbuzi ni nani? Haleluya. Maana siku hizi unapoingia, siku hizi watu wana hata ukiona mabaya wanasema tu mazuri. Haleluya. Kwa sababu unataka mkate. Hata unawazambua kwamba sema hii ni mbuzi na kumbe ni ng'ombe. Haleluya. Pastor uko pale. Matthew 25 verse 32. Hii nataka asome kama mmesimama, maana sasa nataka kumaliza mafundisho yangu. Nataka kila mtu asimame kwa miguu yake, alafu niletee mtu wa keyboard aingie ndani ya nyumba ya Mungu. Kama hayuko Mr. Simon, nimekuambia utoke Kalifu, kuja sasa.
Matthew 25
Nataka mtu wa keyboard.
verse 32. Na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
Na mataifa wote watakusanyika mbele zake,
naye atawabagua
naye atawabagua
kama vile mchungaji abaguavyo kondoo
kama vile mchungaji abaguavyo kondoo Na mbuzi.
na mbuzi.
Sema haleluya. Siku ya mwisho Mungu atachagua nani huyu anayefaa kukaa hemani mwangu na ni nani huyu hafai kukaa hemani mwangu. Mbuzi itaenda kwa kundi lake, alafu ng'ombe ama kondoo wataenda katika kundi lake. Nataka usimame kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho naona imefanya watu wengi wamechoka, wamefanya ni kama hawakuwa tayari kusikia. Haleluya.
Amen.